Nasema katika safari ya maisha ukiteleza ukaanguka, sio lazima ulale pale pale ambapo umeangukia. Unasimama unapokuta vumbi na kisha unaendelea na safari. Hivyo ndivyo ambavyo imemkuta kijana mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu wa karibu sana, Bwana Alex Mabinza, ambaye alikuwa ni mshindi wa Maisha Plus 2010. Kuna mambo mengi sana ambayo anapaswa kuja kuyazungumzia leo hii ndani ya Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Karibu sana.
Asante sana.
Harakati ni aje?
Harakati fresh brother.
Nafurahi kukuona maana tulikuwa tunaona tu mambo mengi nini. Afadhali leo umekuja.
Yeah. Nashukuru pia kukutana na nyinyi watu wa Uhondo TV. Nimebarikiwa, nimefurahi sana kuwepo Dodoma. Yeah.
Hebu tuanze kwanza safari yako ya kuingia pale Maisha Plus. Nini hasa ambacho kilikuwa kimekuvutia mpaka ukaamua kuingia katika mashindano yale?
Okay. Kikubwa ambacho kilikuwa kimenivutia mpaka nikaamua kuingia kwenye yale mashindano ni baada ya kuona kwamba ni mashindano ambayo yanajumuisha vijana wa Kitanzania kutoka mikoa tofauti tofauti na vijana ambao wamelelewa malezi tofauti, wana aina tofauti ya maisha, lifestyle, mtindo wa kuishi ni tofauti, na wanaunganishwa kuwekwa katika mahali pamoja. Nilivutiwa na hiyo, nikaona hii ni fursa, nikaona hiki ni kitu kizuri, nitapata marafiki wapya, nitapata nafasi ya kujifunza vitu vingine vipya kutoka kwa watu wa sehemu mbalimbali. Hicho ndio kitu kikubwa.
Na ulitokea Mbeya eh? Baada ya kutokea Mbeya ulivyofika katika sehemu ya kufanyia mashindano maisha yakaweje?
Nilipofika sehemu ya kufanyia mashindano maisha yalikuwa rahisi, kwa sababu unajua sisi tumetokea kwenye zile familia ambazo ni za wakulima, unajua. Kwa hiyo tulipofika kule ni kijijini, nikaona tu ni kama wamenitoa nyumbani wamenipeleka tena nyumbani. Kwa hiyo nilienjoy, nikaishi pale, haikunipa changamoto sana maisha ya pale. Kwa hiyo niliishi vizuri, nilienjoy, na zaidi nilipenda kwa sababu nilikutana na vijana tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Ilikuwa kwangu ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo yeah. Ni maisha fulani ambayo ilikuwa hayachoshi kusema kweli. Yeah.
Na kule mlikuwa mnajifunza vitu gani hasa mbali ya maisha ya kawaida? Kuna vitu vingine ambavyo mlikuwa mnafundishwa kule labda?
Yeah. Cha kwanza kabisa ni kujitambua. Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunafundishwa. Unajua kuna elimu ambayo pale wanaitoa ikiwa direct na kuna elimu nyingine ambayo iko indirect. Sasa ile ambayo iko indirect ndio muhimu zaidi kuliko hata ile ambayo iko direct. Unajua Masudi Kipanya mwenyewe director wa yale mashindano ni mtu ambaye ana akili kubwa. Na ndio maana unaona hata zile katuni zake ukijaribu kuziangalia unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anafikiri sana. Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira ambayo kusema kweli yalikuwa na yanahitaji uwe genius ili uweze kusurvive pale kijijini. Yeah.
Na kulikuwa kuna kona, kila kona kuna kamera.
Kila kona kulikuwa kuna kamera. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumefundishwa kujitambua, na kuna kamera ambazo ulikuwa unaziona na kuna kamera ambazo zilikuwa hazionekani, na zile ambazo zilikuwa hazionekani ndizo ambazo zilikuwa zimetegwa kwenye kunasa matukio muhimu zaidi, mfano vyumbani na kwenye giza giza. Tuko na mabinti pale ndani. Yeah.
Okay. Kushiriki kwako wewe katika Maisha Plus kumeweza kubadilisha katika career yako ambayo uko nayo au imekuwaje hapo?
Kwa sababu mimi kwanza career yangu mimi ni mwigizaji, ni mchekeshaji, lakini pia ninafanya vitu vingine kama ambavyo nilikudokeza hapo mwanzo. Kwa hiyo Maisha Plus imetumika kama platform ya kuninyanyua zaidi kwenye vipaji vyangu. Kwa mfano, baada ya kutoka Maisha Plus nilipata nafasi ya kukutana na director mmoja mkubwa tu hapa Dodoma, anaitwa Sulesh Mara, na tukafanya baadhi ya sinema hapa Dodoma. Tukafanya sinema moja inaitwa Tamchungu. Nakumbuka mle ndani tulikuwa na star kama Niva, Super Mario, lakini vile vile nimefanya sinema nyingine inaitwa Tabu ya Kuoleana. Kule ndani yuko Liama Ali, yuko Niva na watu wengine wengi. Kwa hiyo lakini niliaminika baada ya kuwa nimetokea Maisha Plus. Yeah, kwa hiyo Maisha Plus kwangu imenipa platform kubwa tu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka uaminike zaidi lazima upitie kwenye mgongo fulani.
Of course kupitia kwenye mgongo, unajua kuna raha yake kupitia mgongoni mwa mahali. Kwa sababu unakuwa uhangaiki kupanda panda sana. Unabembea tu kwenye mgongo wa mtu. Ni easy zaidi. Lakini kusema kweli tu Maisha Plus imetengeneza platform, imenipa marafiki, imenifanya kujulikana, na hata leo niko Uhondo hapa. Nadhani sababu kubwa hasa ni Maisha Plus. Yeah.
Unadhani Maisha Plus kuna kitu gani pale kilikosekana ili kuendelea kukuza Vile vipaji ambavyo vinapatikana pale, kwa sababu naamini pale watu walikuwa na vipaji mbalimbali. Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekosekana pale ili kuendelea kukuza vile vipaji ambavyo viko pale?
Yeah, I say umeniuliza swali zuri sana na yani hili swali ndilo ambalo linaigusa mpaka BSS, linagusa Maisha Plus, linagusa mpaka Big Brother. Swali ulilouliza, umeuliza swali ambalo ni swali la msingi. Watu wengi wanatulaumu, na mimi hata nikikutana nao mitaani wananiuliza zile hela ziko wapi? Labda gari iko wapi, wanaponiona niko kwenye daladala au kwenye bodaboda au kwa mguu, unajua zile. Kwa hiyo hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Unajua kikubwa ambacho ni cha msingi ndio hichi ambacho umeuliza kwamba wangefanyaje. Jambo la msingi ambalo wangelifanya ni zaidi ya kutupatia sisi hela kama washindi, lakini kutulea. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Maisha Plus tulikikosa, BSS wamekikosa, hata Big Brother wanakikosa. Ndio maana unaona kina Gaetano toka wametoka Big Brother miaka hiyo ya nyuma 2009 hawako, yani wamejitafutia wao wenyewe vitu vya kufanya. Gaetano sasa hivi ni mtangazaji, lakini amejitafutia yeye mwenyewe kitu cha kufanya. Lakini tungekuwa na shindano ambalo linalea vijana, linavumbua vipaji walivyo navyo. Kwa mfano mimi ni comedian, wangevumbua kipawa nilicho nacho, you see, wakaniendeleza kwenye lile eneo. Hata kama wasingenipa hela, leo mimi ningekuwa ni mkubwa na ningeweza kujitosheleza. Lakini walitupatia sisi fedha nyingi ambapo sisi hatukuwa kwenye usimamizi. Nakumbuka kwamba tumetoka kwenye maisha yale ambayo baba ni mkulima, mama ni mkulima, hatuzijui fedha nyingi kwa wakati mmoja. Sasa imetuia vigumu mno, na zile fedha zimetudidimiza zaidi badala ya kutuinua zaidi. Mtafute Abduli, majibu ni yale yale. Mtafute Alex Mabinza, majibu ni yale yale. Tafuta Peter Msechu wa BSS, majibu ni yale yale. Mtafute leo Richard wa Big Brother, majibu atakupa haya haya ambayo mimi ninakupa. Mtafute Mwisho, majibu atakupa haya ambayo mimi nakupa Mwisho Mwampamba. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho ningeshauri sana, sio tu kwa Maisha Plus, lakini kwa mashindano yote ambayo yanaibua vipaji vya vijana au yanayoibua vijana, ninawaomba sana Watanzania wenzangu, ninaomba sana kupitia Uhondo TV, hebu mjaribu kuvumbua vipawa ambavyo vijana wanavyo. Ambaye anapiga gita aendelezwe zaidi, ambaye ni mwigizaji aendelezwe zaidi, apelekwe mahali ambako nimesikia Bagamoyo watu wanafundishwa kuigiza, wanafundishwa muziki. Hebu tupelekwe kule, serikali tukusanye vijana twende kule. Inawezekana tusifanye vizuri wote kwenye shule, lakini mimi nikafanya vizuri sana kwenye karia yangu, nikafanya vizuri sana kwenye kipawa nilichonacho. So serikali ikituendeleza kule, au haya mavikundi yanayotuita kutushindanisha yangetuendeleza kule, tungefika mbali. Mzazi anapomzaa mtoto wake, si ndio? Anaendelea kumfundisha kila siku, si ndio? Kwamba mwanangu, ukitaka kutamka mama utasema mama, ukitaka kutamka baba utasema baba, si ndio? Anamfundisha leo, anamfundisha kesho, anamfundisha na kesho kutwa. Lakini bado wakati wa kulala analala naye hapa karibu. Hata kwa wale walioendelea, akitengeneza kitanda basi kitakuwa ni chumba cha pili tu na cha kwao kiko karibu. Hata akilia mtoto kule ng'aa, mama ameshasikia, si ndio? Hauwezi kukwepa. Yani kumfundisha tu mtu peke yake haitoshi, lazima kumlea na kumsimamia. Ukimpa mtu elimu, umempa mtu elimu ambayo ni indirect, inahitaji ugenius mwingine wa kuivunja vunja ile elimu kuileta katika hali ya kawaida. You see, ni nani anamsaidia huyu mtu kuivunja vunja? Ndio maana hata tunalalamika kila siku mifumo yetu ya shule haitufundishi kujitegemea. Ni kwa nini? Kwa sababu tunapewa tu elimu lakini hatulelewi. Hakuna mahali ambapo tunalelewa sasa kwamba kile ulichojifunza sasa hebu anza kukifanyia kazi ngazi kwa ngazi mpaka tukuone unafika mahali fulani. Kwa hiyo wanaamini tu kwamba wametufundisha alafu wanatuacha hivyo hivyo kwamba tunaenda kutumia tu elimu.
Kwa hiyo hapa kitu cha msingi kwamba kabla hamjapatiwa zile fedha mngepata elimu ya juu ya matumizi sahihi ya zile fedha kabla hamjapatiwa zile fedha, si ndio hivyo Alex?
Ya na labda niseme tu wazi, zile fedha sisi tunapopewa tukiwa kama washindi, huwa hatupangiwi kitu cha kwenda kufanyia na zile fedha. Hilo tu niwe wazi, tunapewa na zinakuwa ni mali yetu kabisa. Semina za matumizi ya fedha na mipango ya fedha kweli tu hatupewi, niwe muwazi. Labda kwenye Maisha Plus zilizofuata, kwa sababu bahati mbaya zaidi tena nimekuwa sialikwi, japo kuna zingine naalikwa zingine ya, kwa hiyo sijui kama au amekuwa akipata. Kwa hiyo elimu ya kifedha pia hatujapewa, na hiyo ni kitu cha msingi, takiwa tupewe elimu ya kifedha ili, lakini zaidi ya yote, pamoja na elimu zote ambazo unaweza kumpa mtu, kitu cha msingi mtu uliyemuibua na kumvumbua ni lazima umlee ili uhakikishe kujua amefika mahali gani. Na ndio maana hata Yesu alipowachukua wakina Petro na kuwaambia nifuateni, kila siku aliendelea kuwafundisha, lakini kila siku aliendelea kuwalea.
Zimenisaidia na ndio maana mpaka sasa hivi niko hivi au niko hapa. Ina maana kwamba kula ni napambana mwenyewe, tushatoka nyumbani siku nyingi, kuvaa napambana mwenyewe, simu ninapokupigia manake nimepambana mwenyewe. Kwa hiyo zimenisaidia hizo elimu, lakini niko kiwango kidogo sana tofauti na malezi. Unajua malezi ndio elimu kubwa. Yaani malezi ndio elimu kubwa kwa sababu mimi nimeona kwa sababu nimebahatika, nina mtoto, nina watoto kama wawili hivi. Kwa hiyo nimebahatika, nimeona kwamba unapomlea mtoto, unapompa malezi, kwa maana ya kwamba unapokuwa naye karibu, kumsimamia na kumuamini kwenye ndoto alizonazo, huwa mimi ninaona anapata elimu ya moja kwa moja kuliko kuanza kumwambia hiki usifanye, hiki fanya, hapa usiende, hapa nenda. Mimi naona kama kuenda naye na kuto kuenda naye ingekuwa ni njia nzuri zaidi ya kumfundisha.
Alex, ulifanikisha kushinda na ukapewa fedha, ukarudishwa nyumbani Mbeya kwa heshima kubwa sana. Tunataka kujua matumizi ya zile fedha yalikuwaje mpaka kufikia hapa sasa hivi ulipo.
Hilo ni swali ambalo nakutana nalo kila siku. Yaani hata ukiwa mahali mzee unakunywa hata soda utaulizwa fedha ile iko wapi? Unajua sisi tumetoka kwenye familia za kikulima na wazazi wetu wamekuwa ni wazazi ambao wanapambana kila siku kwa ajili ya kuboresha maisha. Sasa wanapoona kijana wao umeenda mahali fulani na umefanikiwa kuibuka hizo na donge nono au kuibuka na kitu fulani ambacho kinaweza kutusukuma mbele sisi kama familia, basi kimsingi sisi kama Waafrika kwa kweli wazazi huwa na wenyewe wanaangalia pale. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitatu vichache ambavyo nisingependa kuviweka wazi ambavyo nilivifanya kwenye familia yangu na nisingependa kuviweka wazi kwa sababu nilivifanya kwenye familia. Ikawa imetumika kwa staili hiyo, lakini kuna vingine ambavyo nilivifanya kwangu mimi mwenyewe. Lakini nisiwe muongo, bata na anasa, hivyo ni vitu ambavyo vilinyonya sana hela yangu na marafiki au walikula sana hela yangu. Hiyo lazima iwe wazi tu. Yeah. Na asilimia tuseme labda katika asilimia 100 ya fedha zangu, asilimia, na nalisema hili ili kusudi kijana mwingine ambaye sasa hivi ananisikiliza, aidha amepata pesa yake ya bumu kutoka shule, asije akaona ana hela nyingi akaenda nazo kwenye matumizi, au mzazi kaipata kiinua mgongo nyumbani, fedha iko nyingi. Ninapolisema hili ajifunze. Sio kwamba nasizungumzi kwa wale tu ambao wanapata fedha kwenye mashindano, lakini hata wale wanaopata fedha kwa mara moja, fedha nyingi. Hapa ninaongea na walimu ambao ni wastaafu, naongea na wafanyakazi wastaafu, ninaongea na watu waliopata viinua vimgongo vyao, ninaongea na watu ambao wanafanya kazi kwenye madini, ametusua lijiwe lake mahela haya hapa. Kilichoniponza mimi na kunifelisha mimi ni marafiki na starehe, brother. Hilo ni iko wazi.
Kwa hiyo kufanikisha hata kujenga.
Nisingependa kuweka wazi.
Tuweke wazi Alex.
Mahali pa kuishi papo na vitu hivyo vipo na kama vipo vipo vinapatikana. Yeah.
Hii kitu imekupa funzo gani katika maisha sasa hivi ambayo sasa hivi tunakuja tunayaishi sisi?
Imenipa funzo kubwa sana. Cha kwanza kabisa imenifundisha kwamba ni kweli kumbe duniani hapa tumezaliwa tukiwa peke yetu. Yaani mimi nimezaliwa peke yangu, brother amezaliwa peke yako. Na imenipa fundisho kubwa sana kwa sababu wakati natoka Maisha Plus nilikuwa na marafiki wengi sana brother, sana sana sana. Simu yangu mimi ndani ya dakika 10 sasa hivi simu yangu mimi ni hii hapa. Lakini toka tumeingia mimi sijaizima hii simu. Toka tumeanza interview mpaka sasa hivi kuna message moja tu hapa ndio ambayo imeingia. Lakini kipindi kile hii simu ingeita hapa mpaka tungegombana, tusingeweza kufanya kazi. Unaona? Lakini marafiki wale wameondoka. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kweli kwenye maisha mtu unazaliwa ukiwa peke yako na you have to stand alone with your own feet. Mahali popote unanisikiliza, una changamoto yoyote, umekutana na shida yoyote, tambua tu kwamba umezaliwa peke yako na hali hiyo umepitishwa hapo na Mungu ili Mungu akufundishe kwamba unatakiwa kusimama peke yako. Hiyo ndio kitu kikubwa nimejifunza. Yeah.
Kwa hiyo Alex, zile fedha hazikuweza kutatua baadhi ya shida ambazo ulikuwa nazo kwa wakati ule.
Kwa wakati ule kuna baadhi ya mahitaji, unajua fedha haitatui shida, ila fedha inatatua mahitaji. Na ndio kitu ambacho watu wengi hawajui. Fedha ndugu zangu haitatui shida kabisa. Yaani ukiwa na shida usitegemee kwamba nikipata fedha ile shida itaondoka. Ila fedha inatumika kutatua matatizo, sio shida. Kuna tofauti kati ya shida na matatizo. Shida ni vitu ambavyo ni halisi, yani nature vinakuja. Lakini matatizo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vimetengenezwa aidha na wewe au mtu mwingine. Yeah, yes.
Kwa hiyo ile fedha iliweza kutatua, yani iliweza kunipa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji mimi. Kwa mfano mimi nilikuwa nahitaji kandinga kidogo, ya nilidrive, ya na vitu vingine vingi. Tunaongea haya ili kusudi watu wengine waweze kujifunza. Waweze kujifunza, na hata yule mtu ambaye alianguka chini aelewe tu kwamba fedha ni mchakato, fedha zinapatikana, lakini kitu cha msingi zaidi ni hapa kwanza hapa. Sasa mimi brother saizi hapa hivi pamejengeka mno. Yeah.
Amesema wakati yeye alivyokuwa anasoma, akiwa anarudi kutoka shule, anafika kituo cha basi, wenzake wanapanda kwenye daradara alafu wanarudi. Yeye ile hali alikuwa hana fedha ya kuweza kuafford yeye kupanda daladala, akawa anatembea kwa mguu. Ndio ikampa uchu baada ya kupata zile fedha, akaona bora anunue gari kidogo a drive. Hongera sana kwa hilo, kwa sababu ulitimiza hitaji lako.
Asante sana, na huwa sioni aibu kusema asante. Kwa kweli asante sana. Gari kweli nilifuta oshi. Waswahili wanakuambia unafuta oshi. Kwa hiyo gari kusema kweli nilifuta oshi. Kitu hiki tu. Hiki nimesukuma kwa kweli.
Unadhani zile fedha sasa hivi, kwa turejee kwa sasa hivi, kuna ID nyingine ambayo unayo kwamba utasema mimi nilishiriki Maisha Plus 2010 na nilikuwa mshindi nje ya hizo fedha?
Kitu cha msingi ni kwamba kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi, hata ukiingia kwenye YouTube ukiandika pale mshindi wa Maisha Plus, alafu bahati mbaya sana nitumie Uhondo TV kusema na niombe nitumie fursa hii kuomba na kuomba sana kakaangu Masudi Kipanya pamoja na timu yote ya Maisha Plus, pale mahali popote ambapo mimi kama kijana wenu niliteleza kwa namna moja ama nyingine na nikapishana na taratibu fulani za kiuongozi, naomba kutumia fursa hii ya Uhondo TV kuweza kuomba msamaha, lakini pia kuomba msamaha wa Tanzania wote kwa ujumla na wale wote walionipigia kura zao na kuhakikisha mimi ninashinda. Kama kwa namna moja ama nyingine niliweza kuwaangusha, sasa ninatamka wazi kwamba ninawaomba msamaha na ninaomba sasa mnipokee tena kwa upya, mnisapoti kwa upya, kwa sababu life is about ups and down. Kiingereza changu ndio hicho kama cha Shilole, kwamba maisha ni kuna kuanguka na kuinuka. Kwa hiyo na mimi mwenzenu jamani nilianguka, lakini hapa nipo katika mchakato wa kufanya nini? Kuinuka. Naomba msiendelee kunikandamiza chini, bali mnishike mkono. Sasa nilichokuwa nataka niseme tu ni kwamba mtu akitaka kupata kumbukumbu yangu nyingine tofauti na nani, anaweza kuingia kwenye mitandao ile ya kijamii, YouTube pale akiandika Alex Mabinza pale, mshindi wa Maisha Plus 2010, atapata pale kumbukumbu zote na records zote.
Kwa mfano labda kama medani hivi, cheti hivi, ingekuwa ni vizuri zaidi tofauti na video ambazo zipo kwenye YouTube, kwa sababu sasa hivi mambo yanabadilika, teknolojia inazidi kukua sana. Kwa sababu leo tunaweza kusema tukaona video hii, sasa hivi kuna video HD ni itakuwa ni bora zaidi kuliko ile ya nyuma. Hakuna hapa kama hiyo medani, vyeti hivyo havikuweza kutolewa.
Bahati mbaya sana tukuweza kupewa cheti wala medani wala tuzo, lakini kuna Maisha Plus ambazo zimeendelea. Kwa mfano kuna Maisha Plus ambayo inaitwa Maisha Plus Mama Shujaa wa Chakula. Nina hakika wale walipewa vyeti. Kuna vyeti vilipatikana pale. Lakini sisi tumekuwa kama ni wapigania uhuru wa ile Maisha Plus, kuanzia mshindi wa kwanza ambaye mimi namheshimu sana, rafiki yangu Abdul kutoka Zanzibar, amekuwa ni kama rais wa kwanza wa Maisha Plus, na baadaye awamu ya pili nikafuata mimi Alex Mabinza nikawa rais wa awamu ya pili wa Maisha Plus. Kwa hiyo kipindi hiki cha kwangu na cha Abduli vimekuwa ni vipindi vya kupigania uhuru wa Maisha Plus, lakini hasa waliofaidi matunda kamili ya Maisha Plus ni zile season ambazo zilifuata baada yetu. Hao ndio wamefaidi vyeti, wamefaidi fedha hata pia imeongezeka, lakini wamefaidi platform, wamefaidi vitu vingi. Kuna dada yetu mmoja sasa hivi ni mbunge anaitwa Upendo Peneza, naye amepata platform. Alikuwa kwenye Maisha Plus season 1, lakini amepata platform sana kwenye hizi season zilizofuata hapo mbele, zimemtangaza hatimaye jamii, na sasa hivi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Hii ni ya kujifunza kwa wote ambao wanaandaa mashindano fulani, hususan kwa vijana, ili kuweza kutoa nembo. Unajua mtu mwingine hawezi akasearch katika YouTube, lakini ukimwambia mimi nimeshiriki na ukamuonesha cheti chako, inakuwa ni rahisi sana. Ndio maana hata wanariadha wana medani wanaonesha kabisa mimi nimeshiriki, ilikuwa hivi. Umeniambia sasa hivi unafanya comedy, lakini pia ni pastor.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa nataka kufahamu wakati unafanya comedy na wakati pia unaongoza kondoo wako, hakuna sintofahamu hapa katikati, huku ukiongoza huku unafanya comedy, na tunafahamu comedy.
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Comedy kusema kweli ni uchelechere, si unajua eh? Yeah, lakini bahati nzuri zaidi ni kwamba Kwanza mimi wale sio kondoo, wale ni kanisa. Ehe, wale sio kondoo kabisa, wale ni kanisa.
Lakini si tunajua wewe ni sawasawa umepewa kondoo waongoze.
Wale sio kondoo, wale ni kanisa. Wale ni kanisa. Unajua zamani Biblia ilikuwa inatumia mfano wa kondoo kwa sababu ya vitu vingi hapo katikati. Nisingependa kuzungumzia hayo, lakini lile kanisa ambalo niko nalo hawapati shida, hawapati shida kwa sababu kwanza wananifahamu kabla. Kabla sijaanza kuwa mtumishi wa Mungu na kuanza kutumika kwenye madhabahu ya Mungu, nimekuwa nikitumika kwenye sanaa na nimefanya sanaa muda mrefu pale Mbeya, watu wengi wananifahamu. Mimi kitu kingine ambacho watu wengi hawafahamu, mimi nimeishi bweni moja na Ben Paul, huyu Bernard Paulo. Sisi tumeishi bweni moja katika kujifunza masuala ya sanaa. Akiwa hajatoka, kila kitu kizuri ambacho unakiona lazima utumie nguvu ndipo uweze kukipata. Kwa hiyo kinachonitia moyo ama kinachonitia nguvu zaidi ni kwamba ninatembea na kibao kilichoandikwa kwamba never give up. Yeah.
Neno moja sasa kwa wale vijana ambao bado wanaamini kwamba hawataweza na bado wapo katika, wengine wapo soba, wengine wanaendelea bado kubuya unga.
Yeah. Yeah.
Neno moja kwao.
Mimi nataka niwaambie jamani, kubwia unga sio suluhisho. Ehe, wala ulevi wa kupindukia sio suluhisho. Badala yake unazidi kujidhuru, sio ni kujizuru, lakini unazidi kujiumiza wewe mwenyewe. Unaona bwana? Mimi nadhani kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukifanye ni kwamba kila wakati unapogundua kwamba umeumizwa, kila wakati unapogundua kwamba uko down, kila wakati unapogundua kwamba hakuna nguvu tena ya kukuinua kwenda mbele, mimi nafikiri huo ndio ungekuwa wakati wa wewe mwenyewe kukaa chini na wewe mwenyewe. Sijui kama naeleweka. Kunatakiwa kuwe na wakati, brother, unatakiwa uwe na wakati wa wewe mwenyewe kukaa chini na wewe mwenyewe. Yaani muongee tu wewe na wewe hapo. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipokuwa natoka Maisha Plus nilikuwa na marafiki wengi sana, a lot of staffs, yani wananifuata nyumbani nini, vurugu ni nyingi, simu ni nyingi, watoto wa kike, baby mamas, usiseme, au sio bwana? Lakini walipoanza kukimbia nikagundua, this is my time. Huu ndio wakati wangu sasa wa mimi mwenyewe kukaa chini na mimi mwenyewe. Tujiulize tunataka nini, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Yeah. Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi marafiki wamepungua, ile mambo mengine tena yamepungua kabisa.
yeah, wamekuisha na naomba kabisa hata wale wawili watatu waliobaki wale wa nyuma tupungiane tu mikono ya bye bye. Kwa sasa hivi kwa kweli nataka kuwa mimi mwenyewe tu. Sitaki, sihitaji marafiki. Sihitaji marafiki kabisa, kabisa. Brother alisema sihitaji marafiki. Faridi, yeah.
Kuna ulikuwa na mke, mlibahatika pia kupata mtoto mmoja, na wakati huo mlikuwa mna biashara pia hapa pale barabara ya 6 pale hapa pa Dodoma.
Yes. Yes, yes, yes. Yes, kabisa, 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 kabisa.
Na mke baada ya kuona umeanza kushuka akakimbia, na akakimbia na mtoto.
Yes. Yeah. Yeah.
Inawezekana mpaka sasa hivi bado umekosa haki yako ya kumpata mtoto.
Yeah, I see. Yani kama ungeniuliza swali kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaniumiza mimi kwenye maisha yangu, labda kimojawapo ni hicho. Namshukuru Mungu nilishavuka, nasonga mbele, naenda mbele. Lakini kweli mimi nilikuwa na mwanamke wangu, nilikuwa na mke wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye pamoja, na tulifanikiwa kupata mtoto wa kiume, alikuwa anaitwa tulifanikiwa kupata mtoto wa kiume anaitwa Brian, wako Dodoma hapa hapa. Bahati mbaya kwa sababu ya changamoto za kimaisha, baada ya kushuka kiuchumi, fedha zile kupotea potea na nini, si unajua magari yale kupotea, ifika mahali tunaenda tukiingia ofisini tunaingia tumevunja vishoka, mkono mmoja mbele huu umevunja kishoka. Lakini sasa nikaanza kuingia kwa miguu pale, vumbi kidogo mpaka huku. Sasa mama akaona hii itakuwaje? Na mtoto kwa kweli mashallah alikuwa mtoto mzuri, Mungu amembariki. Kwa hiyo inawezekana kuna mahala akaona hebu nikajihifadhi kidogo. Na mimi nasema siku zote, kakangu Amos Mwijonge alisema kwamba mpenzi wako anapokuambia give me a break. Amos Mwijonge ni kakaangu, ni rafiki yangu, ni mwalimu. Anasema mpenzi wako anapokuambia give me a break, jambo zuri la kufanya sio wewe kumlazimisha abaki kwako na kujifikiria wewe na ubinafsi wako, lakini jambo jema ni kumwachia na yeye uhuru wake na kupisha na yeye kuheshimu ndoto alizonazo. Kwa hiyo nilimuheshimu, nikaheshimu ndoto alizonazo, nikamfungulia milango kwa akaondoka. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ilibidi aondoke na mtoto kwa sababu mtoto alikuwa bado mdogo na nini. Imetuletea changamoto kusema kweli, imeleta changamoto kwenye upande wa malezi, imeleta changamoto kwenye upande wa mahusiano mimi na mwanangu, na ninafahamu kwamba kipindi hiki kitabaki milele na milele.
Hata kesho na kesho kutwa mwanangu atakapokuwa anatizama kipindi hiki, hata kama sitakuwepo mimi katika dunia hii, lazima aelewe kwamba baba yake ninampenda, ninamtambua, ninamthamini, lakini changamoto tu za kwangu mimi na mama yake ndio zimetufikisha hapo, lakini bado yeye anabaki kuwa mwanangu na mimi nabaki kuwa baba kwake. Mengine atakapokuwa atapata fursa ya kujifunza zaidi.
Mnawasiliana hivi labda kwenda kuonana, kumuona nje ya kupigana simu?
Nashukuru napata hiyo fursa, huwa namuona mtoto wangu, japokuwa sio kwa wakati, sipati nafasi ya kutosha zaidi. Unajua tayari mzazi mwenzio akishakuwa yuko huku na wakati mwingine na mahusiano mengine na nini, kwa hiyo inakuwa ni changamoto ya.
Na tayari ameshaolewa tena.
Nisingependa kuzungumzia hilo. Yeah.
Kwa upande wako mama mzazi mwenzie tayari amepita kushoto, naweza nikasema. Kwako una mke mwingine umeoa na una mtoto mwingine.
Very complicated. Very, very complicated. Why? Kwa sababu sasa sisi ni watu ambao hatuna hela. Yaani unajua dada wa mjini sasa hivi wameshazoea kwamba unajua zamani mwanamume smart alikuwa anatafuta mdada, yani mwanamume smart mwenye hela alikuwa anatafuta mdada mzuri ambaye ametulia amuoe. Lakini siku hizi wadada wazuri wanatafuta wanaume smart wenye hela, wao wenye ndio wanawatafuta wale wa baba wanawang'ang'ania. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikisema nianze kutafuta mwanamke wa kuishi naye au kuja kuoa, nitajipasua hichi kichwa jamani. Atakuja atataka nywele za shilingi 50,000 asuke aweke hivi milima milima, tutasumbuana. Mimi muda huo sasa hivi sina, kusema kweli. Mimi sasa hizi mama, kama unakuja tuwe tayari, twende Kilioni au Upala. Tupambane mpaka tufike mahali. Lakini saluni kupeleka 50,000 laki tulishatoka huko hatupo. Sasa hiyo inaninyima watoto wazuri. Sipati.
Kwa hiyo nataka kusema mpaka sasa hivi bado haujaoa
Bado sijaoa. Bado sijaoa, lakini mtoto nimeongeza, ninaye mwingine mmoja. Yeah.
kwa mama mwingine tena.
Mama mwingine kama kawaida. Mama wa kwanza akipita hivi mama wa pili.
Okay, huyo unaishi naye hapo nyumbani ambapo unakaa naye au naye yupo kwa mama yake?
Na nisingependa kulizungumzia hilo.
Tujuze kidogo, watu tunataka tufahamu, siku tuwatembelee hata siku moja tuzungumze nao.
Sasa hivi vidole si viko wazi hivi? Viko wazi eh?
Hapana, naona kuna
Kuna alama. Masoni. Viko wazi, hivi vidole viko wazi. Yeah. Yes.
Na kwa nini sasa usingeweza kumuoa huyo ambaye tayari umeshazaa naye sasa hivi una mtoto naye mwingine, mtoto wa pili?
Naye pia Mungu hakupanga. Yeah, kwa hiyo mengi nikuombe sana wewe ambaye una birthday, una kipaimara, una harusi, una komunio, una chochote ulichonacho, hebu jaribu kuwasiliana na mimi. Ninapatikana kwa namba za simu 0712 811 555, 0712 811 555. Hizo ni 555. Ukinicheki hapo basi unaweza tukafanya mambo mengi. Ni MC mimi, ni mchekeshaji, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Tualikane, tupeane vitu vingi. Na cha tatu ambacho ningependa kukisema ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kutokana na spirit aliyonayo katika kujijenga hii nchi yetu, lakini vile vile katika kuwapa fursa na kuwatambua wasanii na kuwapa fursa mpaka hata katika nafasi za serikalini. Leo hii ni nani aliyetegemea kumuona Jokate Mwegelo akiwa mkuu wa wilaya pale Kisarawe? Unaona, ni jambo ambalo ni rais huyu ndio ameweza si ajabu hata mimi tukazungumza hapa kesho nikakabidhiwa ka wilaya mahali fulani au nikakabidhiwa ka kitengo ka vijana mahali fulani, na ikawa ni utukufu, ikawa ni utukufu. Tumeshafanya vitu vingi, sisi ni magenius. Tumsaidie rais kazi, tumtie moyo, tusonge mbele. Ninakupongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana baba yetu, tunakusupport, tunaziona jitihada zako, tunaona mandege, tunaona maflyover, tunaona malami, tunaona maviwanda. Hongera sana rais wetu. Hilo ndio jambo la tatu ambalo ningependa kulisema. Yeah.
Serikali ya awamu ya 5 sasa hivi baada ya miaka miwili mbele, Tanzania unaiona wapi?
Yes. Tanzania ninaiona mbali mno. Wengine wanasema Tanzania kama Paris, wengine wanasema Tanzania kama New York, lakini mimi nasema Tanzania kama Eden. Unaona eh? Yaani ni nchi ya maziwa pamoja na asali. Hata New York hizo nini na nini hazikanyage, wala Ufaransa Paris hazitii maguu hapa nyumbani. Sisi ndio nchi ambayo ina wanyama wengi hapa duniani kuliko nchi nyingine yoyote. Sisi ndio nchi ambayo ina miliki madini ambayo nchi nyingine yoyote ile hakuna. Kwa mfano Tanzanite na mengineo mengi. Sisi tunamiliki maziwa, tunamiliki mito, tunamiliki mabahari, tunamiliki mamilima, mavitu makubwa makubwa. Ninaiona Tanzania ya viwanda baada ya miaka 5 hii anayomaliza mkuu.
Mitano mingine tumpeni, tusimnyime. Na nitumie fursa hii kutoa wito na rai kwa Tanzania, hata kama kipindi cha kampeni bado, mimi ninaomba kama msanii na niombe wasanii wenzangu na watumishi wa Mungu wenzangu, tumsupport mzee, tumpe amalizie kipindi cha pili, hatufikishe mahali, tukamilishe miradi yetu, tufike mbali. Ndio maana unaona wageni na wazungu wanatuonea wivu sasa hivi, tuko mbali, tunapiga hatua. Hata kama ndege zile wewe hujawahi kupanda au mimi sijawahi kupanda, lakini haiondoi heshima ya kusema ni ndege yetu, bado ni ndege yetu. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
MC Pilipili ana tamasha tarehe 28.
Yes.
Vipi haja kupigia kidogo simu bwana, husika kidogo?
Yeah. Nimepata taarifa kwamba atakuwa anafanya Morena, kama sijui ni advertise hapo ni nini, lakini atakuwa anafanya hapo, na nimejaribu kufanya mahusiano naye ya awali, na Mungu ni mwema na mwaminifu. Nafikiri kipindi hiki kikienda kabla ya hii tarehe, huenda mkaniona tena pale kama kitaenda hichi kabla. Yeah.
Tupe basi kionjo, tumalizie kwa pate kwa kionjo cha comedy japo kidogo tu, ili hata mtazamaji wa Uhondo TV sasa aamini kweli kwamba Alex wa Maisha Plus anafanya kitu.
I say, unajua kuna kwa mfano Zanzibar. Zanzibar ni tofauti na bara, eh? Bara sisi ni watu wa kashikashi, pilika pilika nyingi. Hata ukienda pale ukiangalia kwata ambalo wanalifanya jeshini kama uyeyumwa pale, ukifika pale mpaka masikio yanaweza kachanika. Kwa mimi mpaka najiulizaga nasema hivi wanajeshi wana masikio ya mbao au ya chuma? Maana utasikia kelele mpaka huku barabarani. Sasa Zanzibar wenzetu ni tofauti kidogo. Ukikutana na mchungaji wa Zanzibar, namna anavyokemea mapepo very different na ni very amazing, inavutia sana. Tofauti kabisa na mchungaji wa bara anavyokemea mapepo. Mchungaji wa bara akianza kukemea mapepo ni kama mwanajeshi. Ninakuamuru toka hivi na hivi. Ukifanya mchezo unaweza ukazibu hata kibao pale. Unaona bana? Lakini Zanzibar yule mchungaji amekutana na pepo anasema aisee, nishakutambua wewe ni Maimuna. Nishakujua. Sasa usije ukanipotezea muda. Tukaanza vuta nikuvute, vuta nikuvute. Sasa hivi Zanzibari joto hii. Toka mwenyewe taratibu baba. Toka. Tena usije ukanichanganya nikalitumia lile jina. Sitaki kulitumia lile jina. Haya toka. Hutoki eh? Hutoki Makata. Unasema kweli hutoki? Haki ya Mungu hutoki? Haya kwa jina la Yesu sasa. Ngoja uone moto. Unaona bwana. Kwa hiyo Zanzibar by the way ni ndugu zetu, tunawapenda, wako vizuri. Zanzibar ninawapenda sana, ni wakarimu, ni watu wazuri sana. Yeah.
Asante sana. Asante sana pia kwa time yako.
Yeah, amen, amen, amen.
Tukiwa na lolote tunaweza tukakutafuta pia, usisite huku.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa time yako wewe ambaye umeweza kuniangalia na umeweza kusikiliza machache ambayo nimeongea. Kweli nashukuru sana, nashukuru sana watu wa Uhondo TV. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Amen.
Amezungumza vingi sana mshiriki wa Maisha Plus 2010. Alipata fedha nyingi sana, lakini bahati mbaya marafiki nao wakawa wengi zaidi. Inawezekana zikawa zimepita zile fedha. Matumizi ya fedha akawa mabaya zaidi, naweza nikasema, japo kuna vitu amevifanya vizuri, mambo mengine ameweka sawa. Tumezungumza naye vingi, amekufunza vingi, amekuelekeza. Naamini kama una jicho la kusikia, kama una jicho umetazama, kama una sikio la kusikia pia umeelimika kwa kile kitu ambacho amekizungumza. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Chata Bwax. Unaweza kutufuatilia pia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online. Utakuwa unatupata vizuri kabisa, na kila kitu chetu ambacho kinatufikia basi tunakiweka pale. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.